Ni siku ambayo Mungu amechagua kubadili maisha yako.
Say that God has decided to change your life.
Mwezi huu anabadili maisha yako.
This month is going to change your life.
Kujua mwezi huu ndo mwezi wenyewe, dalili zake ni hizi.
To know that this is the month that these are the signs.
Nakupa dalili.
I'm giving you the signs.
Kila mtu leo kuweka mkono humu ndani, iwe kwenye kichwa chake, iwe kwenye kifua chake, popote nilipoweka mkono, natangaza, natabiri miujiza.
Everyone that I lay hands on you, whether on your head, whether on your chest, wherever I lay my hand, I declare, I prophesy.
Hivi naongea na wewe?
Am I talking to you?
Naongea na wewe?
Am I talking to you?
Kila mtu aliyekanyaga hapa ambaye niliwahi kumpa maji ya uponyaji
Everyone who stepped this place, that I gave you her water for the oil, throwing on his land, he just
akamwaga kwenye kiwanja chake, akaogea, akatumia yale maji kwa maelekezo ya kinabii, miujiza ambayo ilibaki pending haijatokea, leo natangaza itokee.
used that water for the prophetic instructions. That they were not dead.
Leo natangaza ionekane. Leo natabiri itokee. Itokee.
Happen.
Kila niliyempaka mafuta,
Everyone, I anointed them.
mafuta ya upako, mafuta ya pembe, mafuta ya kibali, aina yote ya mafuta ambayo nilipaka juu ya uso wako, nilipaka kwenye mikono yako, nilipaka kwenye nguo yako, niliwahi paka kwenye viatu vyako.
Anointing of favor, any kind of oil that I put upon your face, I anoint you on your hands, I anoint on your clothes, I anoint it on your shoe, Declare, prophesy.
Natangaza, natabiri, miujiza niliyotabiri itokee, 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 itokee kwa jina la Yesu.
Happen, happen, happen. Jesus' name.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Receive, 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 receive. Jesus' name.
Acha ijulikane ulikuja kwa nabii.
Let it known that you come to a prophet.
Acha ijulikane ulikuja kwa nabii.
Let it known that you come to a prophet. I prophesy, I declare, everyone who took the piece of cloth at this place, white or any color, it came from my hand or you take it from the church.
Natabiri, natangaza, kila aliyechukua kitambaa cha mahali hapo, cheupe au cha rangi yoyote, kilitoka mkononi mwangu au alikipata kwenye madhabahu, natangaza sasa, natabiri sasa, nguvu ya kile kitambaa ulichokichukua, acha miujiza itokee wiki hii.
I pray right now. I prophesy right now. Power of that you take it.
Miujiza! Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Oh. Natangaza, natabiri.
I declared, I prophesy,
Kila mtu aliyekanyaga hapo, aliyechukua mchanga wa mahali hapo, aliyechukua bahasha za kujengea nyumba, mtu yeyote aliyechukua kadi ya kusapoti huduma hii mwaka jana, mwaka huu, natangaza, natabiri, miujiza, miujiza.
everyone who stepped here, the one who take the sand at this place, the one who take the envelopes of building the house, anyone who took the card of support this last year, this year, I declare and I prophesy, miracles.
Pokea, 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 pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea.
Receive, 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 receive. Authority of Jesus Christ. Authority of Jesus Christ. Receive.
Maji yote uliyopeleka mikoani kwa ndugu zako
In order that you send them to your relatives, that they are not using it,
ambao waliyatumia, sasa kuwepo na shuhuda,
now they must bring a testimony.
waanze kushuhudia Mungu alichokifanya kwenye maisha yao.
They must start to testify what God has done to their lives.
Familia yako, ndugu zako uliowachukulia yale maji wakayatumia kwa muda huo wote, na bado unaendelea kuwachukulia.
Your family, your relatives, that you give them that water, use it for their they still continue to take it.
Natabiri mema juu yao, natangaza mema juu ya maisha yao, natabiri afya.
Prophesy goodness upon you. Goodness upon their lives.
Actions zitaanza kutokea.
Actions will start happening.
Uliwahi kumwaga maji ofisini kwako?
You throw water on your office.
Uliwahi kuweka kitu cha kinabii ofisini kwako?
You throw something prophetically in your office.
Sasa matokeo yanaanza.
Now the results, they are happening.
Acha ijulikane ulichukua kitu kwa nabii.
Let it known that you take something from prophet.
Acha ofisi yako itambue.
Let your office know.
Acha wenye nyumba watambue.
Your landlord.
Hey, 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 hey.
Am I talking to you?
Naongea na wewe.
Am I talking to you?
Kuanzia leo, kuanzia sasa, kila unabii niliotabiri juu yako, iwe mwaka jana, mwaka huu, iwe mwanzoni mwa mwaka, chochote nilichotamka na ukaamini kitatokea, sasa kimetokea.
From today, from right now, every prophecy that I prophesy to you, whether it's last year or this year, or the beginning of the year, everything that I prophesy to you, and you believe that it will happen, right now it's happening.
Sasa kimetokea.
It is happening.
Sasa kimetokea kwenye maisha yako.
In your life.
Pokea. Kama kuna mtu alikanyaga tu hapa
If there's somebody who stepped at this place for his first time,
kwa mara yake ya kwanza, ana mguu umefanyia operation,
he has the leg which has been, he just sleep at the bed.
ni mtu wa kulala kitandani, alafu anafika tu tatizo linaondoka lenyewe.
Same way here, and the problem is just coming out.
Leo natangaza, natabiri, tatizo lako limeondoka.
Today I declared, I prophesy, problem is coming out.
Tatizo lako limeondoka.
Problem is coming out.
Tatizo lako limeondoka.
Problem is coming out.
Limeondoka. Uko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Simama uombe, simama uombe, simama uombe, simama uombe.
Stand up and pray, stand up and pray.
Pray, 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 pray.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upako wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya mema, asante kwa ajili ya nguvu ambayo umekusudia itende mema kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu ya kibali, asante kwa sababu ya udhihirisho wa nguvu zako, asante kwa sababu tumeuona mkono wako ulio hodari. Asante Bwana kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya majibu yako juu ya maisha yangu, asante kwa sababu ya mwanzo mpya ambao ni mwanzo wa baraka katika kazi zangu, ambao ni mwanzo wa neema katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya unabii, asante kwa ajili ya neno la unabii, asante kwa ajili ya baraka za kinabii, asante kwa sababu ya udhihirisho, asante kwa sababu ya uponyaji, asante kwa sababu ya mema, asante kwa sababu ya udhihirisho wako e Bwana. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Reka ya mando robo kuna bashanda reka suba reka suba telemando telemando ripa shakata robo kuna washene ripatakuya robo sia makuya materiboya materesa rakatakia mandorobo shanda rekatakuya masaya rekatakia ratatana mandorobosia robo kuna washene parusha katayaba rekeketekia materiboya rapakataya rekatayamando. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali tena, asante kwa ajili ya miujiza, asante kwa sababu ya ishara, asante kwa sababu ya mema. Rekatakia robo shanda rekatayamando robo shaka rekatakuya rapapashekete rimomondorobo ripatakuya masaya rakatakuya repashakata ribosaikatayamando.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa najiunganisha na huu upako wa kinabii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. From right now, I connect myself this anointing of the prophecy. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name.
Keti chini.
You have a seat.
Keti chini. Mpe Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Haleluya. Haleluya. Leo
Today
ni siku yako ya kubadilishiwa maisha.
is your day for your life to be changed.
Maisha yako, amini usiamini, yanabadilika.
Your life, whether you believe or not, is going to change.
Na ni lazima yabadilike.
And they must change.
Na kitu kitakachotokea baada ya kutoka hapa ni miujiza tu.
There's nothing that will happen after leaving this place. Are there miracles?
Only miujiza, miujiza, miujiza.
Miracles, miracles, miracles.
Hivi naongea na wewe?
Am I talking to you?
Naongea na wewe.
Am I talking to you?
Mungu amefungua maisha yako.
God has set you free your life.
Maisha yako yamefunguliwa.
Your life has been set free.
Maisha yako yamefunguliwa. Maisha yako yamefunguliwa. Maisha yako yamefunguliwa. Leo nina maji maalum
Today I have special water
yanaitwa maji ya upako wa mabadiliko.
known as the water of anointing of changes.
Nimekataa yasiwekwe lebo
I did not allow them to put the stickers.
kwa sababu
There is a reason.
The anointing that I'm giving you is anointing that
ni upako ambao watu watastaajabia,
people, they will just be surprised with this one.
watamshangaa Mungu wako kwa muda mfupi, kwa wakati mfupi, maisha yako yamebadilika kwa spidi.
People, they will be amazed into your God for a short time, for a short period of time. Your life is changing by speed.
Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, piga makofi nisikie.
I'm talking to a person here. I'm talking to a certain person. Clap hands.
Narudia tena,
Once again,
leo nimesimama hapa kumtambulisha Mungu mwenye nguvu zote,
today, I'm standing here to identify God. Oh, the mighty one.
nguvu zote,
All the power.
nguvu zote, nguvu ambayo
All powers. A power that it will change.
itabadili, sio maneno matupu.
Not only words.
Maneno haya yana dalili zote za mafanikio.
These words, they have all the signs of prosperities.
Nimesema kuna watu ambao leo nilitarajia nione naye mapema leo, lakini leo upako unashuka juu yao.
I said, there's some people that today, I was waiting to meet of them so early, but today, anointing falling upon them.
Kuna upako unashuka juu ya maisha yao.
Anointing descending upon their lives.
Ni upako wa mabadiliko.
That anointing of changes.
Mungu ameyakataa hayo maisha.
God has rejected that life, that life that you live, does not belong to you from today.
Hayo maisha unayoishi sio ya kwako kuanzia leo. Nayaleta maisha yako, nayaleta maisha yako, nayaleta maisha yako, nayaleta maisha yako mapya.
Bring your life. Bring your life. Bring your life. I'm your life.
Kuanzia leo utaishi maisha tofauti na ya kwanza, maisha ya mafanikio, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya ushindi.
From today, you live the life different from that, the first one. The life of prosperity, the life of happiness, the life of peace, the life of victory.
Nimekuona umeshinda, nimekuona umeshinda, nimekuona umeshinda, nimekuona umeshinda.
I saw you have victory. I saw you have victory. I saw you are victorious. I saw you are victorious.
Mpe Yesu makofi,
Clap hands to Jesus.
mpe Yesu makofi.
Clap hands to Jesus.
Unaelewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Haya maji yanabadili maisha yako kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia utakapoyatumia, kuanzia tone itakayodondoka, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika.
This water is going to change your life from today, from right now, from as you are going to use the drop that is going to come to you. Your life is changing. Your life is changing.
Natamka, natabiri, watoto wako wanabadilika kwa jina la Yesu.
I say, I prophesy, children that change. In Jesus' name.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive. Receive, receive, receive.
Uko tayari? Pokea.
Are you ready to receive?
Uko tayari? Pokea.
Are you ready to receive?
Uko tayari? Pokea.
Are you ready to receive?
Pokea mabadiliko, pokea nguvu ya mabadiliko.
Receive changes. Receive the power of changes. I prophesy.
Ninatabiri maji haya yakidondoka juu yako, tone hili moja, historia ya maisha yako ibadilike.
Let this water as it drop upon you. This will drop. Background change.
Mungu akupe fedha, Mungu afungue milango, nyota yako ing'ae.
God give you money. Let God open the door.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kuanzia sasa natangaza, natabiri, maji haya yaruhusu mabadiliko kwenye maisha yako.
From right now, I declare, I prophesy, this water allow changes in your life.
Chochote kilichogoma kubadilika kwenye maisha yako leo kibadilike, maisha yako yabadilike.
Everything that is stopped, changed in your life. Let it change. Let your life change.
Oh, raposha karabosanda rapakaraboseke. Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Take Jesus. Take. Pokea Jesus name.
Receive.
Angalia, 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 angalia.
Look, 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 look.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Pokea, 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 pokea.
Receive, receive, receive.
Natangaza, natabiri, nyota yako ing'ae kuliko kwanza, ibadilike kuliko kwanza, kwa jina la Yesu.
I declare, I prophesy, your star let it shine than before. Let it change than before. In Jesus' name.
Kuanzia sasa natabiri, natangaza yaliyokukataa ya kukubali yenyewe na ya komandi ya kufuate kwa mamlaka ya jina la Yesu.
From right now, I prophesy, declare that rejected you, let them accept you. I command them to follow you. Authority of Jesus Christ, receive,
Pokea, Natabiri mema juu yako.
I prophesy goodness upon you.
Natabiri mafanikio juu yako.
I prophesy prosperity upon you.
Natabiri baraka juu yako.
I prophesy blessings upon you.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
On the authority of Jesus Christ.
Kuanzia leo, laana yoyote iliyoshika maisha yako, iachie maisha yako.
From today, any case in your life, let it leave your life.
Iachie maisha yako.
Let it leave your life.
Iachie maisha yako.
Let it leave your life.
Wewe adui,
You enemy,
nimekujua.
I know you.
Umeshika nyota ya huyu.
You have taken the star of this person.
Umeshika fedha ya huyu.
Take the money of this person.
Umeshika maendeleo yake.
The prosperity
Umeshika mafanikio yake.
of this person.
Kuanzia